Mtaani kama kawaida tunakuwa tunaendelea kuangalia, na kama unaweza kuona hapa jiko likiwa limenona barabara kabisa. Tunamuona mtu anaendelea kujishughulisha hapa akiwa anachoma nyama zake na kuendelea kuziuza zaidi, lakini tunaweza kufahamu mafanikio yake, maendeleo yake, nini ambacho anajivunia zaidi, lakini yote kwa yote yeye ndo anayo. Sisi tu kazi yetu ni moja tu, kukuangazia alipo ili uweze kuja kununua pia nyama. Kaka, habari yako?
Habari njema.
Jina lako nani?
Mimi naitwa MUDDY Muzungu.
MUDDY Muzungu, hii shughuli umeanza lini na mpaka hivi sasa? Una muda gani toka umeanza?
Hii shughuli kwa kweli ya nyama nimeianza kabla hujazaliwa hata wewe. Umeona?
Sasa
Kwa hiyo hii shughuli ya nyama mimi ni mzoefu fresh. Sisi tulianza kwanza kuchoma misikaki, tukaanza hizi nyama za kukatakata. Kwa hiyo hakuna malumbano ya aina yoyote.
Hebu tuambie kwamba mpaka hivi sasa kwa tunaona kwamba jiko kwamba kama mimi nilikuwa bado sijazaliwa tu, pengine kuna mafanikio mbalimbali ambayo umeweza kuyapata.
Sema mafanikio nimeyapata mengi. Kwanza nilikuwa mimi nakunywa sana, nikaacha pombe. Unaona? Lakini nimejenga nyumba Biashara yangu hii ndogo ndogo.
Kwa kutumia hii biashara.
Nimenunua basikeli kama tano. Umeona? Nimezulumiwa mahela mengi. Umeona?
Pengine hata watoto nao pia wameweza kutegemea hapa na kila kitu na kipato.
Mtoto wangu mmoja ambaye nimemfundisha kazi na ndo anaenda mpaka kule kuchukua mzigo, mimi hapa napiga simu mzigo na ngoja tuna pikipiki.
Watu wanakuchukulia vipi wakati wanapokuja kununua nyama na wakati unasema kwamba ni ya muda mrefu na kuna baadhi ya watu wameshakuzoea hususan, lakini tujuze baada ya kuanza hii biashara tu kitu gani ambacho baadhi ya watu ambao unasema kwamba uliacha pombe, kwamba hii biashara imesababisha umeacha pombe, umeacha kuna vitu vingi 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 ambavyo ulikuwa unavifanya. Baada ya kuweza kuanzisha hichi kitu, kitu gani ambacho ulikutana nacho ambacho kikitaka kukatisha tamaa?
Kitu ambacho kitaka kunikatisha tamaa ni mambo ya unywaji tu.
Unywaji wa pombe.
Unywaji Wa pombe.
Lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kutumika kutaka kuja kukuambia bwana hii biashara haifai, fanya hivi afu kaiache.
Hakuna.
Na pengine una jambo lolote ambalo pengine unataka labda siku moja labda ulishai kuwaza kuiacha na kufanya biashara nyingine?
Mawazo ya kuiacha hii labda nibadilishe mauzo yengine ya nyama.
Hebu tuambie kwamba wakati mwingine watu wanavyofanya, mtu yote ambaye ameweza kufanikiwa au akaweza kuendelea zaidi, huwa anasema kwamba kuna changamoto ambazo anakutana nazo, matatizo mbalimbali anakumbana nazo, pengine ulipoanzia mpaka sasa hivi sasa umefika.
Changamoto kweli zipo. Kuna wengine wanakuja wanataka kukopa. Unaona? Sasa hapo lazima uwe mcheshi. Mwenye kukopa alete asilete atajua mwenyewe, lakini unatumia nini? Akili zako tu. Changamoto kwa kweli zipo na zote lazima upambane nazo. Ukubali yote ukiwa mfanya biashara. Usitumie hasira. Ukileta hasira ndio hivyo tena utakiona na wewe cha hasira yake.
Shei kumuona mtu amekopa labda pengine akaweza kudhulumu, nini ambacho uliweza kukichukua baada ya hapo?
Mimi kwa kweli ambaye amekopa hapa kwangu mimi naachaga tu, walete wasilete watajua wenyewe.
Kwa sababu tayari ushafanikiwa, mafanikio yako.
Sasa mimi nimeshazoea. Kukopwa sawa, walete wasilete watajua wenyewe.
Kuna mtu anatamani kufanya biashara kama ya kwako ya kuweza kuchoma nyama na kuweza kuwauzia watu. Hawa watu unawaambiaje? Kwa sababu lazima mtu anapoanza kutaka kuingia katika ile nyumba anakwambia hii nyumba kweli ina nini na nini, unajua hicho kitu eh?
Changamoto hii biashara ukubali yote, hasara, faida. Unaona eh?
Hivi sasa kumekuwa na vijana wengi sana ambao wamekuwa wakilalamika hasa swala la kupanda kwa vitu bei. Wewe vipi, umeshapandisha?
Kupanda kwa bei hakuna anayepandisha bei, vitu ndio vinajipandisha bei. Kama vinakuwa hakuna adimu ndio vinapanda bei, vikiwa vingi vinapungua bei.
Mfumuko wa bei ambao hivi sasa uliopo haujaweza kuathiri chochote katika biashara yako katika kupunguza wateja?
Kwanza mfumuko wa bei, bei gani kwanza?
Nazungumzia kwa mfano kwamba wewe unaenda kuchukua nyama. Nyama ilikuwa labda kilo shilingi 6,000, lakini labda sasa hivi ni kilo shilingi 8,000 au 9,000. Na kwamba kwa yule akipandisha bei lazima na wewe utaweza kupandisha nyama au utaweza kuuza bei ile pale. Ndicho ambacho naweza kuona kizungumzia mimi.
Ni kweli. Kutokana na nini? Na kile kitu jinsi kinavyopatikana. Kikiwa kinauzwa bei rahisi na wewe utapunguza uze bei rahisi.
Maana biashara yoyote ile hakuna anayekupangia. Wewe mwenyewe jinsi unavyonunua na unapanga mwenyewe. Ukinunua gari, ukiuza gari ukila shoti kivyako. Ukinunua rahisi uuze gari kivyako. Maana sasa hivi hakuna mtu anayekupangia bei.
Bei halisi ambayo wewe unaiuzia hii hapa ndio ile ile ambayo ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana.
Bei ndio hiyo hiyo tu.
Kwa wewe vipande kule, lakini wateja wako bado wanaendelea kuwanogesha.
Maana kuna wengine zingine naweza nikawauzia tatu shilingi 1000, nikauzia moja 500. Yaani kutokana na maslahi yangu mimi jinsi ninavyoangalia.
Unawaasa nini vijana ambao hivi sasa hawajishughulishi na kitu chochote kile pale, ikiwa tu wewe ambaye umeweza kuacha vitu vingi na umeweza kujishughulisha katika kuchoma nyama na kuweza kuwahudumia wateja wako, na kuna vijana ambao wana nguvu kubwa tu lakini wanafanya shughuli ambazo ni haramu, sio halali. Hawa wewe unawaambia nini kama vijana wako?
Mimi kwa kweli hao vijana wangu sitawaambia lolote lile, waangalie na hali ya sasa inaendaje, maana hakuna utakayemkataza kazi yake anayoifanya. Unaona faida yake kazi yoyote ile utayoifanya wewe utaiona faida yake. Unaona? Sasa huwezi kumwambia huyu alikuwa mkabaji aache, huyu alikuwa hivi aache, haitawezekana. Wewe wacha tu na wenyewe watapambana wanavyopambana wenyewe.
Hayo ni moja kati ya vitu mmeweza kuweza kujifunza ndani ya The Press Button katika darasa la mtaa. Paul Samson D Clark nikiwa na mzee wangu hapa akamwambia bwana ameanza kuchoma nyama toka mimi mwenyewe sijazaliwa, lakini mafanikio umeweza kuyasikia zaidi kwamba kile ulichonacho usiweze kukidharau. Lakini mwingine anaweza akaja hapa akaona mzee bado anaendelea hivi na hivi, lakini ndio hivyo kaweza kujenga, kaweza kununua usafiri wake mkubwa wa baiskeli kama tano kama unaweza kusikia. Lakini pia kuna vijana ambao walikuwa nao wameweza kutegemea hapa hapa, familia imeweza kutegemea hapa hapa. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote. Kikubwa zaidi ili mradi tu kisiwe cha kuweza kudhuru chochote zaidi. Tutakuwa umeweza kujifunza zaidi ndani ya Mwangaza FM 90.8, lakini pia kwa taarifa.com ndani ya online TV tutaendelea kuweza kukupa update zaidi kutoka hapa hapa Chang'ombe, jijini Dodoma, Tanzania.